Mtazamaji wa Johari Media, karibu sana katika kipindi maalum, kipindi ambacho nimeona nikuletee baada ya kufika katika kanisa la wanafunzi wa St. Peter Claver ambao wako chini ya parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Nilivutiwa na namna ambavyo watoto walipata kipaimara, yani waliweza kuimarishwa katika sakramenti hii ya kipaimara, na aliyekuwa anawafundisha na kuwaongoza ni Sister Vincent wa shirika la Francisco wa Ana, na tutazungumza naye atuambie namna ambavyo basi amekuwa na hawa wanafunzi akiwafundisha, akiwaelekeza kwa Kristo na akiwaongoza katika imani Katoliki. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, sister.
Mtazamaji wa Johari Media anatamani kukusikia jina lako ni nani na shirika pengine ambalo kwa unatoka, utume wako na kazi ya kitume ambayo unafanya hapa St. Peter Claver.
Asante sister. Kwa jina ni Sister Vincent, shirika la Mtakatifu Francisco wa Ana kutoka Kenya. Nafanya kazi hapa kwenye shule ya Majesuiti na katika idara ya Campus Ministry. Campus Ministry ni idara ambayo inahusika na mambo ya kiroho kwa wanafunzi pamoja na wafanyakazi, walimu na wasio walimu hapa shuleni. Na idara hii pia inahusika sana na kuwafundisha watoto wetu ambao hawajabatizwa, hawajakomunika, hawajapata sakramenti ya kipaimara. Na tunawazingatia hao na wale pia ambao tayari wamepata sakramenti hizi, tunazidi kutembea nao katika imani, kujua wamefikia wapi, wanayumbayumba ama wako kwenye mstari ulio sahihi. Sasa tukio la jana liliwahusisha wanafunzi 22 wakiwemo wavulana 13 na wasichana 9. Darasa hili tumelianza mwaka jana mwezi wa 10, na ndilo tumemaliza nalo jana tarehe 18 mwezi wa 10. Huwa nawafundisha muda baada ya madarasa na wakati mwingine siku za Jumapili. Ndio wakati tunapata nafasi bora zaidi kuwa nao. Changamoto hazikosekani, lakini tunajitahidi na najitahidi kutembea nao, kujua hali yao ilivyo katika imani, kwa nini mtu hakubatizwa akiwa mdogo, kwa nini hakukomunika kipindi ambacho labda alihitajika. Na unakuta kwamba wengine hawakuweza kukomunika kabla ya kujiunga na shule ya sekondari kwa sababu labda walisomea shule ambazo hazikuwa na nafasi hii ya kujifunza mafundisho. Lakini hapa shuleni kwetu tunayo hiyo nafasi. Na wengine pia ni kwa sababu labda walikuwa boarding na wazazi wao wakawakatalia wakiwa kwenye madarasa ya mitihani, wazazi wao wakawaambia huo muda waache kwanza na mafundisho ya dini, kwanza wazingatie masomo kwa sababu walikuwa kwenye madarasa ya mitihani. Na wakati huu pia tulikuwa na mmoja ambaye yuko form 6 na yeye pia amejitahidi sana, alianza na sisi darasa, lakini pia yeye ametafuta muda wake ambao yuko free, tunakuja tunaendelea na yeye. Amejitahidi sana. Sio mmoja na sio wa kwanza, wamekuwepo hata mwaka jana na mwaka juzi wamekuwepo. Hata katika madarasa ya mitihani, kama muda unaruhusu, tunakuwa nao ambao wamependa kujifunza. Lakini kama muda hawaruhusu, inabidi wanapopiga hatua kuingia kwenye hayo madarasa mengine ndio wanajiunga na sisi. Nimewafundisha kuhusu sakramenti, sala, liturujia na mengine mengi yaliyoko kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki, lakini iliyo katekisimu ambayo imeandaliwa na Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma, Askofu Mhashamu Askofu Beatus Kinyaiya. Ni katekisimu nzuri sana ambayo samari yake kila mtu akisoma anaelewa, kwa sababu ameifafanua vizuri sana.
Na kwa sababu pia amesisitiza tuitumie, tunaona inatufaa. Na ningependa hata wengine katika majimbo mengine labda waige alichokiandika pale, kinasaidia sana na ni rahisi kukielewa. Lakini sasa changamoto inakuja kukiishi, sababu mwalimu anafundisha, lakini pia anategemea wanafunzi waishi hicho ambacho amekifundisha. Sasa tukio la jana, wanafunzi 22 wamepata kipaimara, na ilikuwa siku ya furaha kubwa sana, kwa sababu imekuwa ni safari ambayo ni ndefu, ilikuwa na changamoto zake, lakini Mungu alituwezesha, tulifikia tulipofika hapo jana, na wote pia walifurahi kupokea hiyo sakramenti pamoja na sherehe zilizofuata baada ya ibada kanisani. Na siku ya jana ilikuwa siku maalum sana, kwa sababu ni siku ambayo ilianza na ibada ya kubariki kanisa letu ambayo tumelitumia kwa safari ya kwanza jana, ama mara ya kwanza jana, baada ya kuwa kwenye marekebisho na ujenzi. Lile kanisa kwa muda mrefu limekuwa halijakamilika, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa hivi limekamilika, limekuwa jipya kabisa. Na hiyo ibada ndio tulianza nayo, alafu ikafuata ibada ya kipaimara ambayo kila mtu ambaye alikuwa anakuja alikuwa anataka kuona kinachoendelea ni nini. Wazazi na wageni wengine tuliwaalika, basi hao baadaye waliunganika nasi pia katika sherehe za chakula, za kuungana na wale waliopewa kipaimara, kupata chakula, kuchangamka nao, kufurahi nao na kuongea mambo machache ya kuwatia moyo katika safari yao ya imani, safari ambayo wameianza. Maana ile sakramenti inatuimarisha zaidi ili tuwe askari kamili wa Yesu Kristo.
Pengine sister, furaha, shangwe na nderemo ambazo zilikuwepo hapo St. Peter Claver, pengine wazazi wa wale watoto ambao waliimarishwa waliruhusiwa kuja au waliambiwa kuja kushiriki furaha ya watoto wao katika kuimarishwa kwao kama askari hodari wa Yesu Kristo?
Ndio, wale wazazi baada ya kuwa tumewasiliana nao na ni baada ya kuwa tumejua kwamba siku zilikuwa zinakaribia, siku ya hao watoto kupata kipaimara ilikuwa inakaribia, tuliwasiliana nao na tukawapa utaratibu na tukawa tumewapa utaratibu unaohitajika kabla yao kuja kujiandaa. Kwa mfano, tunaruhusu watu wangapi kwa kila mwanafunzi wajiandae. Kuna wengine hata baada ya kuwapa, kwa mfano tuliwapa mzazi mmoja au mwanafunzi mmoja awe na wageni watatu. Lakini kuna wazazi ambao walikuwa wanaomba, naweza nikaja na mtu mmoja au wawili zaidi. Nawaambia ni sawa, kwa sababu katika bajeti yetu tulikuwa tumeweka na ile extra in case kuwe na watu wamezidi idadi ambayo tuliyokadiria tutakuwa nayo, basi tulikuwa na hiyo nafasi ya kupokea wengine zaidi. Haiko ime overlimit bajeti yetu.
Na ni mbinu zipi ambazo nazitumia wakati wa kuwatafuta hawa watoto ambao pengine hawajabatizwa, hawajapata sakramenti hawajapata Ekaristi, yani hawajapata komunyo ya kwanza, hawajapata komunyo ya kwanza, hawajapata kipaimara? Mnawatambuaje?
Huwa tuna kila siku ya Jumapili katika matangazo yetu kanisani, huwa tuna watangazia wanafunzi kwamba darasa la mafundisho ya dini linaendelea na lipo baada ya chai siku ya Jumapili. Chai yao huwa wanakunywa baada ya misa. Kwa hivyo wakinywa chai wanakuja. Na hili huwa tunaanza kulitangaza baada ya hili darasa huwa limehitimu, wameshapokea kipaimara, tunaanza upya tena. Kwa hiyo utakuta kuna wale ambao wanajileta, especially tuseme tuko na preform 1 sasa hivi. Tayari kuna wengine walishaanza kuniambia, sister, mimi sijakomunika, nianze darasa lini? Nikamwambia nataka kumaliza na hawa alafu nitakuita uje. Alafu kuna wengine sawa wanajileta na wengine baada ya kuwatangazia Alafu mbinu nyingine tunayotumia ni Januari, tukipata wanafunzi wapya huwa tuna wa retain, labda baada ya misa tunaambia like form ones mbaki, na hapo tunaanza, wewe Mkatoliki, wewe sio Mkatoliki, wewe Mkatoliki lakini umebatizwa, hujabatizwa. Sasa tunaambia kama hujabatizwa keti huku, kama hujakomunika keti huku, kama hujapata kipaimara keti huku. Sasa tunachukua orodha yao ya majina, lakini pia tunachukua namba za wazazi wao, maana unakuta kwamba kuna mtoto ambaye sio Mkatoliki, lakini akisha kuja kwenye haya mazingira anataka kuwa Mkatoliki, lakini sisi hatuna ruhusa ya kumkubalia abadilishe dini au dhehebu. Kwa hiyo inabidi tuwasiliane na wazazi wao. Je, umemruhusu huyu mtoto kutoka kwenye dhehebu hili kuingia hili? Mzazi akisema hapana, na sisi tunamwambia mtoto mzazi amesema ubaki hadi utakapofikia umri wako wa kuamua unataka kufanya lipi. Wazazi wengine hasa kwa wao watoto walio na umri mdogo huwa wanakataa, lakini kuna wengine ambao wanakubali. Kwa mfano juzi kuna mwanafunzi mmoja kati ya wale waliopata kipaimara jana amebatizwa Jumapili iliyopita. Wazazi wake ni walikuwa Walutheri, lakini mwanafunzi alivyoenda nyumbani akamwambia mama, mi nataka kuwa Mkatoliki, nataka nibatizwe, nataka nikomunike na nipate kipaimara. Ilibidi mzazi aje. Mzazi kanunua katekizi akaja kwangu, tukaongea. Kumbe huyu mtoto amefanya ile familia imetoka Lutheran Church wamekuwa Wakatoliki. Mamake amesimama juzi, walijitambulisha Jumapili iliyopita, na hilo ndilo mzazi alisema, huyu mtoto Emmanuel ametufanya na sisi tukatoka Lutheran tumerudi kwa Wakatoliki. Huyu mwanafunzi kapata kipaimara jana. Kulikuwa na Muislamu ambaye yeye amezaliwa katika wazazi wake, mzazi wake mmoja Mkatoliki ni mama, babake Muislamu. Lakini mama nilivyoongea naye aliniambia kwamba yeye ndiye amemlea huyu mtoto tangia kuwa mdogo, lakini babake hashughuliki na lolote. Lakini mtoto alimwambia mama, mimi mama napenda kuwa Mkatoliki, maana mama ni Mkatoliki. Lakini mamake akawa amemwambia kwamba sikukatalii, lakini nataka ufanye haya maamuzi utakapokuwa na akili za kuweza kuamua ni lipi unalolitaka. Usiseme kwamba mama kanilazimisha. Hapana. Kwa hiyo alivyoingia form 1 alikuja kwenye mafundisho, na wakiingia huwa nawaitisha vyeti vyao. Kwa hivyo ilibidi amfuate mama yake kumuitisha cheti cha ubatizo. Akarudi kaniambia mama alisema mimi sijabatizwa. Ikabidi nimpigie mzazi. Sasa mzazi akaninarratia the whole story ya huyu binti yake. Kaniambia, sister, kama ameamua nashukuru Mungu. Mimi sina shida, hajabatizwa. Naomba msaidie, umwelimishe, apate kumjua Mungu zaidi na apate sakramenti ya ubatizo. Nikamwambia mama, haina shida, kwa umenipa ruhusa nitafanya hivyo. Kwa hiyo na yeye amepata ubatizo, amepata komunio ya kwanza na kipaimara jana. So kwa hiyo huwa tunawatangazia, lakini sasa utakuta kuna wengine tunawaambia naomba mzazi aje. Mzazi aje tuongee. Isiwe kwamba ni sisi amekuleta hapa ili sisi tu kufanye kuwa wa imani yetu. Hapana. Kwa hivyo tunapata hizo ndizo mbinu tunazotumia kuwapata hao wanafunzi.
Jana sister, wazazi walikuwa wanakufurahia kweli kweli. Ni kitu gani ambacho unaweza kusema kwa wazazi wale ambao walikuwa wanakufurahia jana na unaweza kuambia kwa wazazi wengine wote?
Wazazi walifurahi sana jana kwa sababu ya tukio hilo nzima, na Kwa sababu naamini kwa sababu wanaona watoto wanapiga hatua katika imani na katika maisha ya kukua kiroho. Ninachoweza kuambia ni zaidi wajitahidi pia kwa mfano bora kwa hawa watoto wao wakienda nyumbani. Maana sisi hapa shuleni tunawasisitizia kwenda misa, kuingia kwenye ibada ya misa, kwenda kama ni sakramenti ya kitubio wanaifuatilia. Maana kila Jumamosi sakramenti hii huwa inatolewa. Unafuatilia kwamba mtoto anakomunika, kama hakomuniki, umemwona mara ya kwanza ya pili, jaribu kumuuliza nini kinachoendelea. Maana hata hapa shuleni japokuwa zipo, utakuta kuna wanafunzi ambao yupo tu ameacha kukomunika, amekaa. Kwa hivyo usipomfuatilia atakuja kuwa yani hajielewi, labda kuna kitu ambacho kimemfanya atoke kwenye mstari na hataki kusema. Lakini ukimshtua anakuwa na ile hofu, anakumbuka kwamba niliahidi hili, nafaa kufanya hili na lazima nifuate hii njia. Kwa hivyo ile furaha najua ilikuwepo kwamba watoto wao sasa wamekuwa wamepata zile sakramenti za kuingiza katika Ukristo, sakramenti tatu. Lakini sio mwisho. Hiyo sherehe mimi ningependa waiendelee kuisherehekea kila siku, wakiona watoto wao wanaendelea kukua katika hizi sakramenti, kwamba kile walichojifunza wanakiishi. Ni maisha ya sala, mtoto anaamka anasali asubuhi, kabla ya kula, baada ya kula, kabla ya kulala anasali. Nadhani watakuwa wametusaidia upande wetu pia. Huku shuleni tunajaribu kuwafuatilia, nao wakienda nyumbani wawafuatilie pia, ili hawa watoto wasipotee.
Sasa nimeona keki nyingi sana jana, na kila mwanafunzi, kila mzazi alitamani kukulisha keki. Hivi wakati wanakaribia kupata kipaimara, mnaambia wazazi, njoni na keki, njoni na keki ya unga, njoni na ndafu.
Okay, wakati tunawasiliana na wao wazazi kuhusu sherehe ya jana ya kipaimara na tukiwaalika waje, swali la kwanza, sister, tunachangia nini? Utakuta kwamba katika bajeti yetu shule iligharamia chakula, na kwa sababu wao walitaka cha kuchangia, tukawaambia okay, basi mtoto wako njoo na keki, mlete na kinywaji, japokuwa hapa shuleni kuna chakula. Maana walikuwa wanaulizia na chakula je? Ambayo chakula kinapatikana, usiwe na hofu, chakula kipo ambacho kimeandaliwa specially kwa sababu yao. Ndio maana sasa ukaona kila mwanafunzi na keki. Watoto wenyewe walitamani wazazi wao waletee keki, maana ilikuwa na swali la kwanza, lakini waambia hapana, sakramenti kwanza, keki baadaye. Lakini mimi nikawa nimewasiliana na wazazi wao nikawaambia okay, basi mchango mtakao tusaidia nao labda ununue keki uje nayo na vinywaji, basi inatosha. Vitu vingine vinapatikana shuleni.
Inaweza ikatokea mzazi akaja bila keki.
Ndiyo hutokea. Kilichowahi tokea ni kwamba mzazi akakosa kuja, labda akaugua, au aliyekuwa anakuja kusimamia mtoto akawa hakuweza kufika ile siku na mzazi akawa yuko mbali. Sasa inabidi sisi wenyewe tujue namna ya kumsaidia yule mtoto hiyo siku. Japokuwa kwenye kikundi unakuta wale wanafunzi wana upendo. Namuita njoo tunakata hii keki moja na wewe, tunakula pamoja. Yaani ile hofu kabisa mwanafunzi anasahau kwamba mzazi au msimamizi hakuja. Ijapokuwa tunatafuta msimamizi mwingine na tunamwambia mzazi.
Tuliona jana baadhi ya walimu wakisimamia watoto wawili, mmoja wawili. Hii nayo imekaaje?
Hiyo nayo ni okay, unakuta kwamba msimamizi wa kipaimara kuna mambo ya kuzingatia ya kutaka kujua msimamizi wa kipaimara anafaa kuwa nani, na ya kwanza ni awe Mkristo Mkatoliki ambaye anazidi miaka 17, na wewe pia amepokea sakramenti na hasa ya kipaimara na amejiandaa vizuri. Kwa hivyo hizo ndizo qualities tunaangalia. Kwa hivyo unaweza kukuta kuna walimu wengine wa Katoliki lakini hajafunga ndoa, ana mke watoto, hajafunga ndoa. Sasa lazima awe good example Kwa yule ambaye anayemsimamia. Ni mtu anayekomunika, ni mtu ambaye ashapata kipaimara, ana mbinu za kumsaidia huyu anayemsimamia. Hicho ndicho kinasababisha.
Na hao ambao hawajafunga ndoa kama sister, unawasaidiaje?
Wale ambao hawajafunga ndoa, kwa mfano hapa shuleni nasaidiana na Father Nguruwe. Kama kuna cases ambazo zinahusu sana spirituality ya wafanyakazi ambazo ziko beyond me, kwa sababu sana sana kanisa letu ni chapel, school chapel. Kwa hiyo ndoa hatuwezi tukafungisha hapo. Ndoa lazima tufuate utaratibu wa parokiani. Kwa hivyo tunamhusisha na paroko wa Ihumwa. So kwa hiyo kama kuna anataka kufunga ndoa kwenye eneo hili, itabidi tumhusishe na paroko, alafu paroko ataanza zile piga hatua na yeye mpaka anapata ile sakramenti.
Sister, nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa utume ambao unafanya na nikushukuru pia kwa maelezo mazuri ambayo umetupatia. Jambo ambalo unaweza kujivunia kuwepo hapa St. Peter, hasa maisha ya kiroho kwa wanafunzi na kwa wale wote ambao wanakukimbilia kwa kuomba ushauri na vitu kama hivyo.
Ndiyo, okay, namshukuru sana Mungu kwa sababu wanafunzi wana changamoto nyingi, na sana sana labda wazazi wasipokuwa kama hawaishi vizuri nyumbani na watoto wao wametengana, anayeumia sana ni mwanafunzi, na hiyo inamuathiri mwanafunzi katika masomo yake. Unakuta pia inamuathiri katika ukuzi wake wa kiroho. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi ana shida fulani, alafu tunadhania kwamba ile shida labda haendi kuungama. Ukifuatilia utakuta background imetoka wapi ya hichi kinachomfanya asiungame ni kutoka nyumbani. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na mtoto, unajani na yeye na unamwelekeza kwenye sala, namna ya kuombea hata hicho ambacho anakiona kigumu nyumbani, ili Mungu aweze kukiondoa na kunyosha njia. Pia wazazi wao labda waweze kupatana, au kama hawezi kupatana waishi kwa amani, na ili yeye na yeye aweze kuwa na amani katika elimu yake na katika maisha yake ya hapo mbeleni. Mimi mwenyewe niseme nafurahi kuwa na nafasi hii, maana ni kazi ambayo nimeipenda na silazimishwi, naipenda kwa moyo wangu wote. Japokuwa labda niwe mgonjwa ndo hapo sasa nasema leo nimeshindwa, lakini nikiwa na nguvu, niwe na muda, nafanya kazi yangu jinsi ninavyoona inastahili kufanywa. Alafu pia nimepewa nafasi ya kuifanya hii kazi. Nikiwa na changamoto, najua namwendea nani kwa changamoto hii. Na napata ushirikiano wa majesuiti na wafanyakazi wengine. Kwa mfano kama wale waliowasimamia wanafunzi, wamefurahi kwa kupewa hiyo opportunity kuwasimamia, maana pia wanajivunia pia kuwa na watoto ambao wanawaangalia, wanaowasiliana na wazazi wao, mtoto wako huyu katika imani yuko 1 2 3, ama naona nimfanyie 1 2 3 katika imani yake.
Ni zawadi ya pekee ambayo pia unaitoa kwa wanafunzi na kwa wale wote ambao wanahitaji msaada wako. Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha imani yako, aendelee kuimarisha kwa zile shughuli zako ambazo unazifanya kwa ajili ya kuwasogeza wengine kwa Kristo Yesu. Mimi nikushukuru kwa muda wako, nikutakie utume mwema na uliotukuka. Na mtazamaji wa Johari Media, mpaka kufikia hapa tunatamatisha kipindi hiki, na tulikuwa na Sister Vincent wa shirika la Francisco wa Ana kutoka Kenya, lakini anafanya kazi katika jimbo kuu Katoliki la Dodoma katika shule ya Majesuiti St. Peter Claver. Ni shule ambayo inamilikiwa na mapadi wa Jesuiti, iko Ihumwa. Ni kutakia mtazamaji utazamaji mwema wa vipindi ambavyo tunakuletea kila mara kupitia Johari Media. Kumbuka mimi ni Sister Scholastica Tesha, mwana mtakatifu Gema Galigani. Kama hujasubscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo na ruhusu notification ili kila tunapoweka vitu vipya uweze kuviona kwa uzuri kabisa. Na like na tupe maoni yako, pia share na rafiki zako kusudi Injili ya Kristo endelee kuhubiriwa kwa kila kiumbe.